Happy Monday wapenzi watazamaji, ya tarehe 27 mwezi ni wa Oktoba mwaka 2025. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Viongozi wanazidi kumiminika upande wa Opoda Farm, Siaya County, pamoja na Kang'o Kajaramogi kuweza kuweka shada la maua kwenye kaburi lake mwenda zake Raila Odinga. Viongozi wengi, wananchi wengi wameweza kumiminika pale, mpaka mimi ninadhani kwamba mahala ambapo baba yupo, kwa sababu nina imani kwamba natuangalia, mahala ambapo baba yupo ameweza kushangaa ule upendo ambao wananchi wameweza kumpea, ule upendo ambao viongozi wameweza kumpea vile vile. Unajua huwa wanasema kwamba mwili ndio urudi kwa mchanga, lakini roho, uhai unatuona. So soul ya Raila Odinga inaona Wakenya yale ambayo tunafanya. Soul ya Raila Odinga vile vile inaona wale viongozi ambao wanataka kutumia chanzi yake ya kutowepo kwake. Vile vile soul ya Raila Odinga inaona jinsi ambavyo Wakenya wanaomboleza. Viongozi wengi wameweza kumiminika pale, na hii leo mpenzi mtazamaji ni zamu ya Dr. Fred Matiang'i ambaye aliweza kutangaza azma yake ya kugombea kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Dr. Matiang'i ambaye aliweza kuongoza viongozi kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira waliweza kufika Opoda Farm. Katika picha ambazo nimeweza kuona zimechapishwa na personal assistant wake Fred Matiang'i mwenye anaitwa Brian Mamboreo Ongere, anasema kwamba His Excellency Dr. Fred Matiang'i arrives at Opoda Farm. May Baba Raila Odinga rest in peace. So akaweza kutuambia kwamba Mheshimiwa Matiang'i alishafika katika mahala ambapo nyumba ya Raila Odinga iko Opoda Farm, kisha ataelekea katika kaburi la Raila Odinga kuweka shada la maua. Jinsi ambavyo unaona picha hapo, huyo ni Dr. Matiang'i akiwa ameketi chini kuandikisha jina lake kwenye kitabu cha wageni ambao wameweza kufika upande wa Opoda Farm kuweza kumfariji Mama Ida Odinga. Vile vile picha ya pili hapo naona viongozi wengi hapo. Naona Obadia Barongo, naona nani huyo? Naona Fred Matiang'i, naona mtu ambaye anaitwa Ida Odinga, naona Cliff Gisairo mwenye wanaita Engoko. Ya. Picha ya tatu ndio hiyo mpenzi mtazamaji, unaona Fred Matiang'i akiwa na Janet Ongera aliyekuwa women rep wa kaunti ya Kisii pamoja na Amos Nyaribo, governor wa kaunti ya Nyamira. Pale nyuma namuona Ezekiel Machogu aliyekuwa waziri wa elimu, mnamuelewa. Alafu namuona senator wa kaunti ya Kisii County Richard Momoima Onyonka wakimkabidhi Mama Ida Odinga picha ambayo portrait ambayo iko na picha ya Fred Matiang'i pamoja na picha ya hayati Raila Odinga. So madhumuni ya kuweza kumpea Mama Ida Odinga hii picha ni kuweza kuonyesha ukaribu ambao Dr. Matiang'i alikuwa nao kuelekea kwake Raila Odinga. Katika kanda hii mpenzi mtazamaji, ninaomba tuweze kuangazia mengi kabisa.
Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja mbili ukajiandikisha kama mwanafamilia ya kituo cha Kenyan Media kwa kupiga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kukiinua hichi kituo cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele.
The rest of us, we will remain here as guided so that we have an engagement that is orderly. Once again, period. May God's grace be upon you.
Hiyo picha ambayo umeweza kuiona hapo Matiang'i akimpea Mama Ida Odinga ni kutaka kuonyesha ukaribu ambao Matiang'i alikuwa nao kuelekea kwake Raila Odinga. By the way, 2022 kuniradi, Matiang'i aliweza kupigia Raila Odinga kampeni ya kiti cha urais. Kwa wale ambao ni Wakisii ambao mko hapa mnaelewa kuna kipindi kimoja Matiang'i aliwahi sema kwamba yeye ndiye anabebea baba begi yake. Alafu vile vile mnakumbuka baba na yeye aliweza kumsaidia Fred Matiang'i baada ya hii serikali ambayo iko mamlakani kuingia mamlakani, mpenzi mtazamaji, waliweza kushambulia nyumba yake Fred Matiang'i, kuweza kutumia maafisa wa polisi raiding, wakaenda kumtafuta Matiang'i pale. Mnakumbuka William Ruto alikuwa anataka kulipisha kisasi kuelekea kwake Fred Matiang'i. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini baba alipoweza kugundua kwamba Matiang'i yuko pale, yani maafisa wa polisi wamefika nyumbani kwake Matiang'i, baba alikimbia kutoka nyumbani kwake Karen mpaka nyumbani kwake Fred Matiang'i usiku kwenda kuona ni kipi ambacho kinaendelea pale. Akamuokoa Fred Matiang'i. So Matiang'i na yeye akaenda kurudisha mkono. Baba alimsaidia na yeye akaenda kufariji familia yake. Namba 2, Matiang'i kwenda kwake katika kaburi la Raila Odinga ni kwenda kutoa heshima zake za mwisho. Wakenya wameomboleza na sasa maombolezi yanaelekea kukamilika. Ni kuenda kutoa salamu zake na heshima zake za mwisho kabla hawajarudi kwenye ulingo wa kisiasa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, mnaelewa viongozi wa opposition hawajaanza siasa, kina Matiang'i, akina Kalonzo, akina Gachagua bado hawajarudi kwa ulingo wa siasa baada ya kusitisha siasa zao baada ya Raila Odinga kuaga dunia. So Matiang'i ameenda pale ili kutoa heshima zake kwa baba, kuonyesha kwamba wamemulilia baba, na sasa ni wakati wa kurudi katika ulingo wa kisiasa. Number 3, nothing happens out of a mere coincidence. In politics nothing happens out of a mere coincidence. Hakuna kitu ambacho kinatendeka bila kutarajia au bila kupanga. So kwenda kwa Fred Matiang'i, kwenda kumulilia baba na kupeleka picha Matiang'i akiwa na baba, na alijua kwamba hizi picha lazima zitapigwa kuwekwa online, ni kuenda kutafuta sapoti kutoka kwa mashabiki wa baba ili waweze kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Picha hiyo Matiang'i ambaye alikuwa amebeba kumkabidhi Mama Ida Odinga ilionyesha kila kitu kwamba walikuwa na ukaribu. Sijui wazo lako ni lipi? Na kuna penye niliona huyu personal assistant wake Matiang'i akieleza kwamba baba aliweza kumuunga mkono, ama yani Fred Matiang'i aliweza kumuunga baba mkono 2022. Ni wakati ambao sasa wanaomba naye Matiang'i aweze kuungwa mkono. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, ila viongozi wanazidi kumiminika pale ili kuweza kumpea heshima mwenda zake Raila Odinga na kuweza kumwambia aweze kulala palipo na wema. See you in the next video.